Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawakaribisha katika anga zangu za ufalme wa mbinguni. Karibu sana katika anga zangu za ufalme wa mbinguni. Hapa ni kwa habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo pekee ndio utakwenda kuzisikia habari zake mahali hapa. Yesu akasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno lililotoka katika kinywa cha Bwana. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutakwenda kuongelea kuhusu maombi. Unamwombea nani? Who are you praying for? Unamwombea nani? Kila mtu anamhitaji mtu. Kila mtu anamhitaji mtu. Everyone needs someone. Bwana Yesu asifiwe. Watu husema niombee, mtumishi niombee, mama niombee, baba niombee, mpendwa niombee, rafiki yangu niombee. Kuna wengine hata imefikia mahali wanakuambia niombee haraka. Niombee haraka, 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 niombee. Pray for me urgently. Kuna wengine wanakuambia niombee, hii muhimu, niombee, niombee, niombee. Bwana Yesu asifiwe. You expect people to pray for you, but who are you praying for? Wewe unayetegemea watu wa kuombea, wewe mwenyewe unamwombea nani? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuombewa kila siku, unataka kuombewa kila wakati, unataka uombewe kila issue. Watu jamani, niombeeni, mchungaji niombee, nini, mzee wa kanisa niombee, bishop niombee, mtu wa Mungu niombee, niombee, niombee. Lakini swali linakuja kwamba wewe mwenyewe unamwombea nani? Sasa nataka ujue siku hii ya leo neno moja. Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 12, akasema chochote mnachotaka mtendewe na watu, ninyi nanyi watendeeni hivyo hivyo. Huyu ni Yesu Kristo anasema kwamba chochote mnachotaka mtendewe na watu, ninyi nanyi watendeeni hivyo hivyo. Hii ndiyo torati ya manabii. Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Yesu alikuwa na maana kwamba kama unataka uombewe na wewe ombea watu. Kama unataka kupewa na wewe toa kwa watu. Kama unataka kuombewa au unataka kupendwa na wewe wapende watu. Kama unataka watu wakupe na wewe wape watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachotaka utendewe na watu na wewe watendee watu hivyo hivyo. Usije kama kwamba wewe kazi yako ni kuambia watu niombeeni, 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 lakini wewe unamwombea nani? Sasa badala kuomba watu naombeni, niombeeni, naombeni mniombee jamani, naombeni mniombee. Badala ya kufanya hivyo, soma kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 26. Biblia inasema hivyo hivyo, kadhalika navyo Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa uchungu kusikoweza kutamkwa, naye Mungu aichunguzaye mioyo anaijua nia ya Roho, kwa sababu Roho huwaombea watakatifu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sasa badala ya wewe kuomba watu naomba niombeeni, naomba niombeeni, niombeeni wapendwa, niombeeni wapendwa, wewe soma kitabu cha Warumi 8 na mstari wa 26, alafu mwambie Roho Mtakatifu niombee. Roho Mtakatifu niombee. Roho Mtakatifu niombee. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia katika udhaifu wetu tukiwa hatujui kuomba, tukiwa tunahitaji msaada wa maombi, mwambie Roho Mtakatifu. Haleluya, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho avunacho. Sasa kama unaombea watu kufa, basi ujue kifo kitakuja kwako. Kama unaombea watu magonjwa, basi magonjwa yanakuja kwako. Kama unaombea watu wapate shida, basi jua kwamba shida hizo zitakuja kwako. Chochote unachokipanda ndicho utakachovuna, kwa maana Mungu hadhihakiwi. Kuna watu wengine kazi yao wakiwaombea watu, wanaombea watu die, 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 die. Kufa, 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 kufa. Jua kabisa unachoomba ndicho unachokipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwombea mtu ubaya, ubaya unakuja kwako. Ukimwombea mtu shida, shida zinakuja kwako. Biblia inatuambia kwamba chochote mtu apandacho ndicho avunacho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakwenda kuliangalia neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya Pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Biblia inasema kwamba Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Biblia inasema kwanza, inasema hivi: awali ya yote na wasihi kwanza kabisa naagiza kwamba dua, sala, maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Biblia inasema hivi, nawaagiza kwanza kabisa dua, sala, maombezi, shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Unataka kuombewa na wewe ombea watu. Unataka kupewa na wewe wape watu. Unataka kufanyiwa vitu na wewe wafanyie watu vitu. Kwanza kabisa Mungu anakuagiza fanya dua, kwa Kiingereza unaita prayers. Dua ni prayers. Sala ni supplications. Bwana Yesu asifiwe. Alafu maombezi ni intercession. Alafu shukurani ni thanksgiving. Hivi uvifanye kwanza, wafanyie watu kwanza kabla hujaanza kuambia watu niombeeni, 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 niombeeni. Biblia inasema kwa ajili ya wafalme na wale wote wenye mamlaka, ili tupate kuishi kwa amani na utulivu katika uchaji wote wa Mungu na utakatifu. Jambo hili ni jema tena linapendeza machoni pa Mungu Mwokozi wetu, anayetaka watu wote waokolewe na wafikie kuijua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaombee viongozi, hata kama tunawapenda tuwapendi, Biblia inatulazimisha lazima tuwaombee. Tuwaombee wenye mamlaka, wawe wenye mamlaka wanaotawala, wawe wenye mamlaka walio wapinzani, tunawaombea wote. Kwa hiyo unaombea kila mtu, watu wote wanatakiwa waombewe. Sio wewe kila siku kuomba maombi tu, niombeeni wapendwa, niombeeni wapendwa, niombeeni. Wewe unamuombea nani? Ombea kila mtu. Biblia inasema kwamba maombezi, sala, dua, maombezi, shukurani zifanyike na watu wote. Sio kila siku unaomba niombeeni tu wapendwa. Ombea viongozi wa serikali kama una uwezo wa kuombea watu wa kawaida. Wawe wanatawala, wawe ni wapinzani, wewe ombea tu. Biblia inasema kwamba ili tuishi, tupate kuishi kwa amani na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao bado hawajampokea Yesu Kristo, wewe uombe usiombe, Mungu akusikie. Biblia inasema kwamba Mungu hasikii wenye dhambi, lakini kumpokea Yesu Kristo ni rahisi sana. Biblia inatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtoa Yesu Kristo kwa ajili ya kuja kuhukumu ulimwengu, hapana, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie Yesu hahukumiwi. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa, kwa maana amelikataa jina la mwana pekee wa Mungu. Hapo ulipo, kama humwamini Yesu Kristo, umekwisha kuhukumiwa na unakwenda kuzimu. Hakuna njia nyingine ila ni njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ya leo kama unataka kumwamini Yesu Kristo na kwamba Mungu awe anasikiliza maombi yote, Yesu akasema siku ile mtaniuliza neno lolote, amini amini nawaambieni, mkimuomba Baba neno lolote kwa jina langu Yesu Kristo, hilo atawapa. Mungu hakupi kwa sababu wewe unamuomba kwa majina yasiyojulikana. Tumepewa jina moja tu ambalo ni jina la Yesu Kristo. Ukitaka umwamini Yesu Kristo siku ya leo umpokee ili usali katika jina la Yesu na Mungu akujibu. Basi sali sala hii, kwa maana kumpokea Yesu ni rahisi sana, sio vigumu. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha, na ukiamini kwa moyo wako wote kwamba Mungu alimfufua katika wafu, bam, umekwisha kuokoka. Kwa hiyo sasa fuata sala hii kama unataka kumpokea Yesu Kristo. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kama jinsi nilivyo. Natambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri dhambi zangu zote, naomba unisamehe. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kuamini kwa moyo wangu kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Yesu niokoe. Asante Yesu, kwa maana jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Asante kwa kunifanya kuwa ni mwanao. Amen. Mungu akubariki. Kwa hiyo sasa usiogope. Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa ni wana wa Mungu.
Hao ni wale waliaminio jina la Bwana Yesu. Kuanzia siku ya leo utakapokuwa umesali sala kama hii, tayari umeshafanyika kuwa ni mwana wa Mungu. Usijali dhambi ngapi ulizifanya. Biblia inatuambia kwamba Mungu anatusamehe dhambi zetu sisi, anatusamehe dhambi zetu kwa ajili yake yeye mwenyewe na hakumbuki. Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anafanyika kuwa ni kiumbe kipya, ya kale yote yanapita, tazama sasa ni mapya. Kwa hiyo usianze kujiuliza, oh, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Yuko Roho Mtakatifu, yeye atakuongoza na kukutia katika kweli yote. Utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Haleluya.